Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club? Nazungumzia bingwa mara 4 mfululizo kwenye kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara, huku kwenye kombe la FA akiweza kuchukua mara 2 mfululizo, lakini kwenye upande wa klabu bingwa barani Afrika msimu huu uliweza kushuhudia wakiweza kumaliza katika nafasi ya robo fainali, lakini mambo msimu huu hayakwenda vizuri, ukaweza kushuhudia hatua za mwanzoni kabisa wakiweza kuaga mashindano ya kutupwa kombe la shirikisho, ambako huko mambo yenyewe unaambiwa kwamba aliweza kunoga, ukiweza kushuhudia wakiweza kuingia kwa mara ya kwanza kwenye hatua ya makundi kwenye kombe la shirikisho. Kumbuka aliweza kumtoa Red Arrows kwa aggregate ya 4-2, huku nyumbani Tanzania mnyama Simba akiweza kushinda magoli 3, na kwenye upande wa kule Zambia akiweza kufungwa bao 2-1 na aggregate ndo zikasoma hivyo 4-2 zikamruhusu bingwa mara 4 mfululizo akiweza kutinga hatua ya makundi. Kumbuka ndio mara yake ya kwanza kwa Tanzania, ni klabu mbili tu ndio zilikuwa zimeshaweza kufanya hivyo. Hapa nazungumzia upande wa Namungo pamoja na wapinzani wao Young African. Sasa leo hii majira ya saa 10 kwa saa za Afrika Mashariki jioni kabisa, Wekundu Msimbazi wameweza kumtangaza kocha mpya wa magolikipa. Unafahamu kwamba Didier Gomes da Rosa alipoweza kuondoka hakuondoka peke yake, aliondoka pamoja na golikipa, anazungumzia kocha wa magolikipa pamoja na mtu wa kocha wa viungo, naye pia aliweza kuondoka ndani ya kikosi hicho. Kwa hiyo aliondoka jumla ya watu watatu kwenye benchi la ufundi. Ukiweza kushuhudia Pablo Franco akiweza kuingia ndani ya kikosi hicho, huku pia na Mhispania mwingine naye akaweza kuingia ndani ya kikosi cha Simba na kama kocha wa viungo. Leo hii pia Simba imeweza kumtangaza jamaa kutoka South Africa. Hapa nazungumzia Tyron Diamonds. Unaambiwa kwamba huyu ni professional, ana experience ya kutosha. Unaambiwa kwamba msimu 2020-2021 alikuwa pale TK Galatasaray ya South Africa akiwa kama kocha namba 1 kabisa wa magolikipa, huku akatoka hapo akaenda South Africa tena timu hiyo nyingine ya Chippa United. Zote hizi timu zinashiriki ligi kuu kule South Africa, akifundisha msimu 2021 na ukatoka huko Chippa United. Alipotoka huko akaja Wekundu Msimbazi Simba Sport Club moja kwa moja. Sasa hivi ndio kocha wa magolikipa rasmi kabisa. Sasa pia ameweza kutoa tamko lake kuelekea kwa timu zote za ligi kuu Tanzania bara, ama kwa wale wachezaji ambao walikuwa na ndoto za kuweza kumfunga Aishi Salum Manula, basi wasao. Na nukuu kile ambacho alichokisema Tyron Damos, anasema kwamba nimeshuhudia mechi kadhaa ambazo Simba alipokuwa akiweza kucheza kwenye picha za marudio, yani video alipokuwa akiweza kuzitizama, ameona mapungufu ya Manula yalipokuwepo, na sasa hivi anakuambia kwamba hakuna atakayekwenda kumfunga Manula, labda tu itokee Manula akafanya uzembe Wa yeye mwenyewe kuweza kutaka kufungwa, lakini anaenda kumtengeneza Manula ambaye anakuwa ni tishio barani Afrika. Umeweza kushuhudia Manula sasa hivi ukitajwa magolikipa maarufu na wenye timu bora kabisa, huwezi kuacha kumtaja Aishi Salum Manula. Kwa hiyo akasema kwamba anakwenda kumtengeneza Manula ambaye hakuna wa kumfunga Manula kwenye ligi kuu Tanzania bara. Sasa watu walivyosikia hiyo kauli wakasubiri, wanasubiri kwa sababu tarehe 11 watu wana jambo lao pale kwenye dimba la Benjamin William Mkapa, dabi ya Kariakoo. Ataweza kushuhudia haya maneno yote yana ukweli kwa kiasi gani? Je, kuna mtu ambaye atashindwa kumfunga Aishi Salum Manula ukiachana hiyo dabi ya Kariakoo kwa timu zingine ambazo Simba atakutana nazo kwenye upande wa ligi kuu Tanzania bara? Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.